Haya, tunaendelea inshallah. Wa idh qala ta'ifatun minhum, nakumbuka pale lile kundi liliposema, baadhi yao waliposema, minhum ya ahla Yathrib. Neno Yathrib ni neno ambalo bimaana almadina, albuqa allati fiha almadina, eneo ambalo ndani yake imo Madina, pale kwa panaitwa Yathrib. Na hii Yathrib kusema kweli katika Qur'ani nzima imetajwa mara moja tu kwamba hapa ni pahala Yathrib, kama ni Yathrib. Makka imetajwa Makka, imetajwa Bakka, eh? Lakini hapa imetajwa mara moja Yathrib. Na Yathrib maana kumbuka kule nani aliposema Nabii Yusuf, la tathriba alaykum alyawma yaghfiru Allahu lakum, hakuna lawama kulaumiana. Hawatu lawama Yathrib, na ndio wanafiki kazi yao lawama tu. Lisani zao ahli tathrib, at-tathrib Yathrib bi maana nini? Kusema na kulaumu na kudhalilisha watu. Naam. Kwa hivyo hii bimaana Yathrib hapa kama ilivyokuja bimaana kwamba ni pahala pa Yathrib, na aya Qur'ani iliyotaja ni hii moja. Mfano wake mfano Zaid ibn Haritha, katajwa Zaid hum mara moja, na kadhalika Yathrib imetajwa mara moja sura hii Al-Ahzab. Na Yathrib Mtume sallallahu alaihi wasallam kabadilisha jina lake, ameita nini jamani? Nani anaweza kujua? Kaitaje Mtume sallallahu alaihi wasallam Yathrib? Kaita, kuna nyimbo moja ameimba jamani, nani anajua? Taiba, Taiba. Mtume sasa ameita nini? Ameita Taiba. Nyimbo watoto wa Kimalaysia sijui wapi Indonesia sijui wamekaa wameimba ya Taiba ya Taiba ya dawal ayana, ewe dawa macho yetu, ishtagna lak wal hawa nadana, tuna hamu na wewe tunakutamani, na matamanio yetu yanatuita tupate kwenda kule. Yani maneno ya shairi nas yake unshuda hii imetungwa maneno mazuri sana kusifu Madina na kwamba na hamu ya kwenda. Hii Taiba ndio jina lilotumika, lakini zaidi limetumika ila Madina. Tukifika Madina lanukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall. Hii surati ya Mayahudi, surati al-Hashr imetaja mambo haya ya nini, ya al-Madina al-Munawwara yenye nuru. Kwa hivyo hapa ya ahla Yathrib, wanafiki wenyewe wanalipenda jina lao Yathrib, wanatumia ya ahla Yathrib, enyi watu wa Yathrib, la muqama lakum. La muqama lakum, la maqamu lakum, pia qiraa nyingine la muqama lakum. Sababu nini maana yake la muqama lakum? Muqam al-iqama, kukaa, sio? Hakuna ukaazi tena hapa, hakuna kukaa nyinyi. Yani nini? Ikiwa la muqama lakum, yani ha huna inda nabii sallallahu alaihi wasallam, hamna kukaa tena, una faida gani? Mambo kama jeshi, bora tukafia katika majumba yetu na watoto wetu. Hakuna haja kukaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam pahala pani almurabata. Almurabata ile kulinda na kutazama na kuwa macho, macho ribat, ma kutizama ili jeshi wasivuke, yani ndio kujitetea, kuresist uadui wote uliokuwa nje, kujikinga. Nani akasema la, ondokeni. Na hii ndio nifaki inadhihiri sasa, La muqama lakum farji'u, basi rudini. Tayib, ikiwa la muqama lakum inda nabii, au la muqama lakum katika dini hii, yani mwacheni Muhammad na wafuasi wake walioamini katika maaraka, kimbieni nyumbani. Au wengine la muqama lakum ala hadha dini, haina maana dini, turudi tena katika kufuru yetu. Wengine wamefasiri hivyo, Farji'u, basi rudini. Rudini inaweza maana hiyo kutilia nguvu yale aliyosema mwanzo. Kwa hivyo rudini, msikae katika eneo la vita, rudini majumbani mwenu, au rudini katika dini yenu, msikae tena katika dini ya Uislamu. Hao wenyewe washakuwa dhaifu sasa, watatufanya nini?
Rudi katika dini yetu ya ushirki na kufuru. Kwa hivyo maana mbili zimefasiriwa kwamba ikiwa moja tuondoke ardhi al-ma'raka, ardhi hii ya vita, turudi majumbani mwetu, au ikiwa tutoke tumwache Muhammad peke yake, au tutoke katika hii dini turudi katika dini yetu. Kad yakunu hadha au dhaka, inaweza kuwa hivyo vile, lakini almaana inaweza kuwa zote mbili pia, au sio? Kwa hivyo na walivyosema kwamba la muqama lakum farji'u, rudini, wayastadhinu fariqun ala. Sasa nyinyi mnataka kurudi, simngeliondoka tu. Kuna wengine bora tukatoe sababu ya uongo ili watuone tuko pamoja naye. Kwa hivyo wayastadhinu, wanakwenda kuomba idhn, wanaenda kuomba ruhusa, fariqun minhum min almunafiqina, wanakwenda kuomba ruhusa minhum an-nabiy, kumwambia mtume, yaquluna tayib, hebu sababu gani itakayofanya watoke? Mimi naumwa na tumbo, nataka kwenda chooni, choo ile pale, nenda urudi, chukua nusu saa, saa mawili. Ana nataka kukimbia vita, siwezi kusimama hapa. Kwa nini nijitoe roho yangu? Ndio nifaqi, hamna imani, hakuna kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo akasema sababu kubwa nini? Tuko hapa sisi hatujua watoto wetu kule na wake zetu, nyumba zetu zinaweza kuingiliwa na ikiwa yote, ikiwa Mayahudi Bani Qurayza, ikiwa nani, wadui wakazunguka akapata njia za kupenya penya kule nyuma, wakaingia katika nyumba zetu. Akasema inna buyutana aura, hakika nyumba zetu wanasema inna buyutana aura, hakika nyumba zetu ni tupu. Aura ni tupu, yani ni hazina kinga, hazina ziko wazi kabisa, unaweza kuingiliwa na yote nakusudia baya. Lakini Mwenyezi Mungu anasema wama hiya biaura wala hazikuwa tupu, kwa sababu hakuna njia ya kupenya kule makafiri. La pili, kwamba nyumba zao ziko madhubuti ulinzi wote uliokuwa katika majumba yao kutokana na wao waliokuwa mstari wa mbele, na alafu mbele yao kuna handaki kubwa. Kuna jambo gani tutafika majumbani mwao? Kwa Mwenyezi Mungu anathibitisha wama hiya biaura. Na mara nyingi Mwenyezi Mungu hutia comment kukupa maana pale pale. Ilipokuja katika aya alipokuwa anachukua nasaha bibi nani huyo, Bibi Bilqis, akaambia nini? Innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha adhilla, hakika wafalme wakiingia, akituingilia Suleiman hapa, idha dakhalu qaryatan, akiingia katika mji wote, afsaduha, wataifisidi, wataiharibu yote, waja'alu, watajalia a'izzata ahliha, wale watu waliokuwa aziz, waliokuwa watukufu, watakuwa dhalili, watakuwa watumwa na wenye kuchukua amri kwao. Mwenyezi Mungu akasema wakadhalika yafalun na hivyo ndio kweli wanavyofanya, na hivyo ndio kweli wanavyofanya. Kadhalika hina Mwenyezi Mungu anasema wama hiya biaura, wala haziko katika nini, katika tupu, kwamba anaweza tu mtu kuingia, kwa sababu wao wenyewe kukaa mbele kule ni kumzuia mtu asifike nyuma. Kuna hatari gani nyuma? Wama hiya biaura, lakini Mwenyezi Mungu anatoa lengo hasa, in yuriduna illa, hawataki chochote isipokuwa, in yuriduna illa, hawataki chochote illa isipokuwa nini? Firara, kukimbia tu. Na anasema Mwenyezi Mungu katika aya ya 14, walau dukhilat alaihim min aqtariha thumma su'ilu alfitnata laatauha wama talabathu biha illa yasira. Maneno makubwa haya. Mwenyezi Mungu anakashifu wanafiki hali zao. Walau dukhilat alaihim min aqtariha thumma su'ilu alfitnata laatauha wama talabathu biha illa yasira. Naam. Walau dukhilat alaihim, na lau kuwa wangeliingiliwa, dukhilat alaihim, wangeliingiliwa, min aqtariha, kwa pande zote, qutr qutr, aqtariha, katika kila kona, katika kila sehemu, na kila sehemu. Qutr neno hili linatumika ukiwacha jina la nchi Qatar, na qutr unaona lile nini duara lile ina diameter inaitwa qutr, na qutr kama kwamba duara na kila ina point katika duara zote, point point ya kuja mpaka point ya pili, point mpaka point ya pili. Kwa hivyo kona zote, kila point katika duara ile ni qutr. Kwa hivyo min aqtari itakuwa pande zote Huenda kaingia kwa kaskazini, kwa kusini, kwa kaskazini mashariki, kaskazini magharibi, au sivyo, au kusini, popote ingelikuwa. Na kwa sababu huku nyuma katika ngome za kina Bani Quraidha walikuwa wanajaribu kutafanya thagharat. Thagharat ni nini? Tundu, na kwenda kuwachukua maskari watoke kwa nje kule bila kujulikana, alafu waite waingilie kwa nyuma, wapige kwa nyuma. Ilikuwa plani hiyo moja katika njama za Bani Quraidha ilikuwa hivyo. Kwa hivyo hapa anasema Mwenyezi Mungu, walau dukhilat alaihim min aqtariha, lau wangeliingizwa nani, Bani Quraidha wangeliwaingiza, au kwa njia yote ikawa wameweza kuingia kwa nyuma, kapiga hilo shimo mlojenga bure, sisi tumekuingilieni kwa nyuma, sio maana yake. Walau dukhilat alaihim min aqtariha, lau wangeliingiliwa kwa pande zote huku au huku. Thumma suilu alfitna, ikisha wakaulizwa wakati wa mtihanini, na mtihanini hapa mtihani mkubwa alfitna, kurudi tena katika kufuru. Thumma suila fitnati la atauha, wangelitakiwa kufanya fitna, yani khiana na kutoka katika dini na kumwendea kinyume Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fitna yote fitan, yani mitihani, ibtilaat, imtihanat, au alfitan la atauha, basi walingelifanya. Wama talabathu illa biha illa yasira, na wasingelisita hata kidogo, au ila kidogo tu, wangesita wakaingia mbio, rudini katika kufuru, haya tusharudi, fanyeni hivi, wako tayari, kwa sababu wanafiki, sio? Wangelirudi na dini yao hii, wangelitoka. Lau kuwa makundi ya majeshi ya maadui wangeliwaingilia Madina kwa kila upande na wakawataka watangaze kuwa wameuacha Uislamu na wapige vita Waislamu, bila shaka wangeliwakubalia yale waliotakiwa, na wala wasingelisita ila muda mfupi tu wa kufanya hayo, ile kuzita kidogo, alafu wakawafuata wanaotaka wale. Tayib, walau dukhilat alaihim min aqtariha, lau wangeliingiliwa basi pangelikashifika uzuri hapo. Lakini hali hii lau Mwenyezi Mungu katumia, kwa sababu haitokuwa hivyo kuwatia tena katika shida mpaka wakapoteza roho zao waumini, lazima Mwenyezi Mungu awalinde, au sio? Yatosha aliyowafika kuchimba handaki hilo siku 6 zimechukua, lakini usiku kwa mchana, na shimo kubwa hili kama tulivyosema kilomita 3 nzima karibu, na kwa mapana mita 6 na kwenda chini mita 5, 6, 7, baina dhiraa 7 mpaka dhiraa 10 walivyosema katika. Kwa hivyo haya yote waliowafika, halafu wazidishe la wallahi la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, ila kwa wasaa wake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kajalia nini? Kwamba alau jambo hili kwamba lisiwafike, na basi anatukashifia kwamba wanafiki wangelifanya hivi, lakini hata wangeliingia katika aktariha wangelikuwa Waislamu katika hali mbaya tena, na Mwenyezi Mungu lazima awalinde watu wake, wapenzi wake. Walaqad kanu, aya 15, walaqad kanu ahadu Allah min qablu la yuwalluna al-adbar wa kana ahadu Allahi mas'ula. Walaqad kanu ahadu Allah min qablu la yuwalluna al-adbar wa kana ahdu Allahi mas'ula. Walaqad kanu, naam, na hakika hawa walaqad walikuwa nini? Ahadu Allah, walikuwa wamekwisha muahid Allah min qabl, kabla yake. Nini ahadi yao? La yuwalluna al-adbar, ya kwamba wao hawatageuza migongo yao wakaupa gongo vita wakakimbia. Sababu wakati gani wamemahidi Mwenyezi Mungu? Na madhara wametoa ahadi, wamempa Allah. Allah anasema nini? Wa kana ahdullahi mas'ula, hujue kwamba ahadi ya Mwenyezi Mungu aliyoweka ni yenye kuulizwa, atauliza Mwenyezi Mungu. Taib, ahadi wanasema kuna rai mbili. Rai ya mwanzo, walipotaka Mtume sallallahu alaihi wasallam ahamie Madina, walimwambia nini? Wakafanya mubaya kufungamana naye kwamba taamini dini hiyo, watu waabudu masanamu, watani watafanya yale ya kheri yote mema. Ahadi ya pili katika mwaka wa 13 baada ya kupata utume, wakakutana tena Mina na watu wa Madina, wakafanya bai'a, bai'at al-Aqaba thania. Na hii bai'a hii kufungamana na mtume kwamba njoo kwetu, tutakulinda kama tulivyolinda wake zetu na watoto wetu, na utaona namna gani tutakutetea na kusimamisha dini hii, sisi tunakukaribisha uje kwetu. Kwa hivyo wakachukua ahadi kwao.
Wala hatutogeuka nyuma, tutakulindeni kama tulivyolinda watoto wetu, na tutatuona namna gani kazi yetu ilivyokuwa. Sasa ya ahadi haya waitekeleze, wanafiki watutekeleza haya, wale wema tu ndio watakaotekeleza hayo. La pili, wale waliokosa vita vya Badr na waliokosa na Uhud mwaka wa pili hijra na watatu, wengine waliona uchungu sana, wengine walikuwa wanaumwa, wengine walikuwa hawapo katika safari, wakasema wallahi, kama Mwenyezi Mungu itakuja vita vingine tutaonesha lanabluwanna fi alharb alqadima, sema vita vinakuja, lanabluwanna balaan hasana, tutaonesha sisi hasa nini tutakachokifanya, tutaonesha Allah, lanuriyanna Allah. Zitakuja aya huko ataelezea kama Anas ibn Nadhar alivyosema na wengineo. Kwa hivyo wamesema nini, wataweka nini, wamesema kwamba nini, watatekeleza ahadi. Basi Mwenyezi Mungu anauliza ahadi hii. Kwa hiyo nitasimama hapo inshallah katika aya ya 15, wakati umekwisha. Hadha wallahu a'lam. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati.